Gigymoney bado aendelea kuliungurumisha huko mitandaoni. Bana Gigi kama tunavyomjua hanaga dogo. Gigi ukimchokoza huwa analiwasha kweli kweli. Sasa hii hapa ni sehemu husika na exclusive news utazipata hapa. Cha kufanya wewe ni kujiunga nasi kwa kugusa andishi jekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kushare pamoja na kulike video hii. Sasa tunajua Tanzanian Sweetheart Wema binti Sepetu ni miongoni mwa wanawake wachache ambao tunajua wana washabiki wakubwa wengi huko mitandaoni, na Wema huaga hapendi maneno maneno na mtu wala ugomvi pamoja na mizozano na watu. Yeye huaga anafocus sana na maisha yake binafsi, lakini pia na yale ambayo yanamhusu. Sasa Gigymoney ameonekana kama kumcharua Wema hivi na kuzungumza kwamba kuna kipindi kama alimzinguaga. Sasa maneno hayo yakawa kama utata mkubwa. Wema hapendi kuzungumzwa vibaya, lakini pia Gigymoney mwenyewe binafsi huwa hataki kuvunga. Akiona jambo limemzingua huwa analisema kweli, na hii sio kwa Gigi tu, bali tumeona hata baadhi ya mastaa mbalimbali mara kadhaa wamekuwa wakitupiana maneno huko kwenye mitandao ya kijamii, na katika namna moja ama nyingine wakiwa wanapishana lazima wachanane ukweli na kuelezana uhalisia, lakini pia katika masuala mazima ya kurekebishana na kuweka usawa kati yao. Sasa Gigi Mapesa wiki hii mfululizo wa matukio yamekuwa ni kwake. Ukiangalia hata Mange tayari alishamchafua Gigi, lakini Gigi akavumilia na maisha mengine yakaendelea, na bado watu wakaendelea kumchokonoa. Sasa kwake Gigi hili sio swala zito, kuweza kujibishana na kurushiana maneno kwake huaga ni jambo dogo sana la dakika 2-3. Ukimchafua Gigi naye anakuchafua vibaya vibaya. Sasa kwa Mange Kimambi yeye ameonekana kama kumtetea sana Wema Sepetu kwa kumwambia kwamba Gigymoney anamuonea tu Bi Wema, kwa sababu Wema si mtu wa kugombana na watu. Wema ni mdada fulani ambaye yuko cool, hana mambo mengi, hataki matatizo, yuko peace, the Tanzanian sweetheart kwa jina lake kama unavyolisikia, hanaga matata matata na mtu yeyote.